Lakini pia leo tunapiga story na mwanadada ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava. Kimya sana kwenye game, nataka tujue ujio wake mpya, maki amesema ana ngoma mpya. Hii ni exclusive kwa mara ya kwanza tunapiga naye story kupitia hii channel yako ya kijanja kabisa ambayo inapatikana online TV. Mambo vipi Miss Bella?
Mia mia inakuwaje?
Inakuwaje kwenye game mzee, kitambo afu kimya?
No, majukumu mengi si unajua.
Tuambie hii ngoma yako mpya umemwimbia nani? Maana sasa hivi naona visanga vingi watu mnatoa ngoma kulingana na matatizo ya ndoa, matatizo ya mapenzi.
Mi ngoma yangu ni reality ya maisha yangu, pia nimegusa maisha ya watu wengine. Alafu kama mimi nyimbo yangu ni ya mapenzi kidogo, na nimefurahi kwa sababu nimeimba na mpenzi wangu, nimeimba na baba mtoto wangu, kwa hiyo pia yani nimependa zaidi.
Hii nyimbo yako mpya inaitwa?
Nyimbo yangu mpya inaitwa Mguu Pande, lakini tayari nimeshakuwekea pale YouTube. Ukienda kwenye YouTube ukiandika Miss Bella featuring Ikiwa Time, nyimbo inaitwa Mguu Pande utaipata. Ukienda kwenye Google utaka kudownload kirahisi unaipata. Lakini pia kwenye Instagram yangu Miss Bella pale Miss Bella TZ, ukienda kwenye bio yangu nimekuwekea, lakini video inakuja soon, nimefanya na Ikiwa Time.
Kwa nini mguu pande na isiyo mguu sawa?
Mguu Pande ni kionjo tu, lakini ukisikiza maneno mundani ni nyimbo fulani nzuri ya mapenzi. Wewe sikiliza ndani tu.
Haina noma, hakuna mtu ambaye labda umefanya naye ngoma, umefanya mwenyewe?
Hiyo ngoma nimefanya, ni ngoma nimefanya na mpenzi wangu kabisa, baba wa mtoto wangu kabisa, anaitwa Ikiwa Time. Ngoma kali wewe. Nenda tu pale kwenye
Yeye ana rap ama anaimba?
No, si wote tunaimba. Mimi sipendi sana mwanaume anayeimba. Ana rap. So napenda mwanaume anayeimba.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Hivi kundi lenu la Scorpion Girl mko wapi kwa sasa? Wenzako wako wapi?
Scorpion Girls bana ipo kwa sababu mimi ndo kama mwenye kundi unajua eh. Kwa hiyo nikiamua tu, kama nikiamua niwarudishe tufanye kazi tunafanya. Ila sio kama ukiwa kwenye kundi usifanye kazi zako mwenyewe, hapana. Kwa hiyo mimi nafanya kama mimi, na nikiamua kwa kundi tunafanya kundi kama kundi. Kwa sababu Rashida Wanjara yuko pale, Jini Kabula yupo. Kwa hiyo nikiamua tunaamsha.
Sawa, una management ambayo inakusimamia muziki wako ama unajiendeshaje?
Mimi meneja ni huyo mpenzi wangu Ikiwa Time, ndo meneja wangu.
Na unazungumziaje wasanii ambao wanafanya kiki ili waweze kufika pale wanapopataka?
Mimi nafikiri kama mtu kitu kinampa maslahi, akifanya kiki anapata ugali, mimi namshauri aendelee tu. Lakini kama anafanya kiki alafu anapata hasara, mimi namshauri angeacha. Yeah.
Sawa, kuna kipindi tuliona una trend sana na posti zako ambazo unasema kwamba mimi sivai chupi. Unaweza ukatukumbusha kidogo kwa nini unasema hivyo?
No, hiyo ni kitu cha kawaida. Unajua mimi Watanzania nimeshangaa, Watanzania wenzangu wanashangaa kitu kama hicho. Unajua chupi zina maradhi mengi. Mimi kweli siwezi kuvaa kwa sababu ina joto, ina nini. Ni kawaida, nashangaa watu wanachukulia kama kitu kikubwa. Kwani kama sijavaa hiyo nguo ya ndani? Kwa mfano hapa si nimevaa vizuri tu. Hapa kwani hapa mimi niko uchi? Sina jiheshimu, navaa nguo zangu vizuri. Mimi nashangaa hicho ni kitu cha kawaida. Siwezi kweli kuvaa, inaniletea fungus, inaniletea joto. Yeah, kwa nini nivae? Siwezi, never.
Unaamini kwenye game kuna ushirikina?
Mimi siamini sana mambo ya ushirikina kwa sababu mimi nasali kila siku saa 9 usiku, nasali kabla ya kulala, nasali baada ya kuamka, namwamini Mungu. Kwa hiyo mambo ya ushirikina ungeuliza watu ambao wanadili na vitu hivyo. Mimi nadili na mambo ya Mungu tu. Yeah.
Sawa, umejipanga vipi kuingia kwenye mziki tena kwa mara ya pili? Maana sasa hivi kuna madada ambao wanaimba sana. Uko vipi kuchanganya nao na umejipangaje kiujumla?
Kwanza mimi sifanyi muziki wa kushindana. Kwa hiyo mimi sijipangi kwamba labda nipo hapa labda nataka nishindane na msanii huyu, mimi nafanya muziki wa mapenzi yangu, nafanya muziki kwa kuwapa watu burudani, kuwatoa watu mawazo. Sifanyi muziki wa mashindano. Kujipanga, nimejipanga vizuri kwa sababu video yangu inakuja ni kubwa sana, video nzuri sana. Tena mashabiki zangu kaeni mkoa wa kula, kama mnavyomjua Miss Bella anaga mambo mengi. Kwa hiyo video yangu itakuwa yani nzuri, yani simple, kali, yani mtaenjoy.
Sawa, kumekuwepo na usemi kwamba producers wanalalamika nyewe wasanii mkiingia studio kurekodi ngoma zenu huaga mtoe mkwanja wa kutosha, mkipewa ngoma tu kama demo mnakimbia. Kwako wewe imekaaje hiyo?
Kwanza mimi siwezi kufanya nyimbo ya bure kwa sababu najua nyimbo ikishakuwa ya bure ni mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nyimbo yangu siwezi kunienda studio ambayo eti ataniambia wewe Bella, mimi mshikaji wangu rekodi tu bure, kwa sababu najua kabisa hataifanyia kazi ipasavyo. Lakini kama nimempa pesa, najua atafanya mixing nzuri na atafanya last touch ya nguvu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kufanya nyimbo bila kulipa mkwanja, na kwa sababu nikilipa Na yeye atakuwa ana uchungu na kazi yake, na mimi nitakuwa na uchungu wa pesa yangu. Kwa hiyo nisipolipa itakuwa ni nyimbo mbovu tu, haiwezi kuwa nzuri.
Sasa unamfahamu Mwijaku?
Ya Mwijaku jambazi langu, kakaangu, namkubali.
Kwa hiyo hakuna beef lolote kati yako wewe na Mwijaku.
Mimi sina beef na Mwijaku. Kama alijisikia aliwahi kuniongelea mimi, alijisikia kwa matakwa yake, kila mimi sina beef naye. Mshikaji wangu tu, mimi naona fresh tu mbona.
Watatu kwenye game watoto wa kike ambao wanakutisha kabisa wewe kuingia kwenye game useme da kuna mtu fulani kweli anafanya kweli, inabidi mimi nikaze. Akina nani?
Mimi siwezi kutaja hata mmoja kwa sababu gani? Hao kwanza wanafanya vitu vyao, muziki yao, wanavaa mavazi yao, wanafanya vitu vyao, na mimi nafanya wa kwangu, nafanya vitu vyangu. Kwa hiyo mimi siwezi kujishindanisha na mtu yoyote kwa sababu Miss Bella anabaki kuwa Miss Bella. Miss Bella ana muziki wake, Miss Bella ana mavazi yake, Miss Bella ana sago yake, Miss Bella ana bezi lake na anaimba vizuri, ana mambo yake. Kwa hiyo mimi sishindani bwana.
Sawa, mtu gani ambao ungependa kumshirikisha kwenye ngoma zako mtoto wa kike?
Hakuna, kwa sababu si yani kwa Tanzania hamna msanii hata mmoja ambaye anaimba vile mimi ninavyotaka. Hawajui.
Na upande wa wasanii wa kiume?
Wa kiume si ndio nimempenda ikiwa time.
Haina noma, hapa kuna Diamond, lakini pia hapa kuna Alikiba, pembeni kuna Harmonize. Nani uko tayari kufanya naye ngoma?
Sasa wale wote mimi siwezi kufanya nao ngoma kwa sababu hamna anayenivutia, yani muziki yao wanayofanya wao. Yani Diamond ni mzuri anaimba vizuri, Alikiba ni mzuri anaimba vizuri, Harmonize ni mzuri anaimba vizuri. Muziki wao mzuri, lakini kati yao mimi siwezi kufanya featuring hata na mmoja kwa sababu mimi ladha ninayoitaka mimi sio muziki ambao wanafanya wao. Unajua mimi nafanya dancehall. Sasa Diamond afanye dancehall, Alikiba afanye dancehall, Harmonize afanye dancehall. Kwa hiyo wale mimi siwezi kufanya nao featuring hata mmoja kusema kweli, hata kwa bure, kwa sababu hata nikitaka naweza ningetaka kufanya nao ningefanya kwa sababu ni washikaji zangu. Lakini siwezi kufanya eti kwa sababu ni Diamond, kwa sababu ni Alikiba, kwa sababu si ni Harmonize. Mimi siko hivyo. Wala mimi siwezi kufanya nao featuring, ila tu watabaki kuwa kaka zangu na nitasupport kazi zao.
Yes, so haina noma, unamfahamu Ambaruti?
Na mimi siwezi kujibu maswali kama hayo jamani. Please, mimi nasali.
Nitaka kuuliza Miss Bella, sasa hivi kumekuwepo na watu ambao wasanii wa kike yani mnafatisha sana, sauti zenu zinakuwa zinaendana mtu. Yaani ukimsikiza huyu ni sawa na huyu. Wewe kama wewe umelizungumziaje hilo?
Mimi si kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nafanya muziki wangu, mimi si fake, mimi si copy, mimi sifanyi chochote. Yaani mimi niko wahasili, yani kama unavyoniona sasa hivi ndio niko hivyo. Yaani mimi siwezi kufake. Kuna wengine wanabana hadi sauti wanaongea, umeelewa? Kuna wengine wanakuwa mimi, yani mimi niko hivi yani, na ndio maana naishi maisha simple sana kwa sababu na naishi maisha simple, naishi maisha mazuri zaidi kwa sababu sifeki kitu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naimba muziki wangu, naimba na sauti yangu na kila kitu changu. Kwa hiyo mimi yani niko very very comfortable with my life.
Ushawahi kufikiria kufanya muziki wa singeli?
Siwezi.
Kwa nini?
Ni sio muziki ambayo mimi napenda. Yaani mimi nakwambia mimi am not fake. Yaani siwezi nikafeki nikaenda kuimba kitu hicho ambacho mimi siwezi. Ni sawa yule mshikaji nani yule sijui juzi ameenda kuimba singeli yule nani sijui anaitwa nani bwana? Billnass sijui. Ameenda kuimba singeli, lakini mimi nilitarajia kule atakuja kuimba singeli na atakuja kuimba taarabu baadaye kwa sababu yeye alikuwa ana feki, alikuwa anafanya muziki wa mwenzake. Alikuwa anafanya muziki wa marehemu Godzilla. Godzilla hayupo tena duniani. Kwa hiyo sasa hivi yeye hana tena cha kuimba, hana tena talent kwa sababu alikuwa anamkopi jamaa. Jamaa hayupo tena duniani. Kwa hiyo nilitegemea ataimba hivyo na taarabu ataimba.
Sawa sawa, watu wakitaka kukupata Instagram, Facebook huko unapatikana kama?
Mimi Miss Bella TZ, ukija Facebook Isabella Mpanda.
Sawa, kwa sasa hivi kuna wasanii ambao wanachipukia underground, wanahitaji sana kampani yenu nyinyi ambao mlianza kitambo. Lolote labda la kuambia wafanyeje?
Mimi nafikiri wajitume tu, wajitume, na kama mtu anahitaji msaada kwangu nampa, kwa sababu mwisho wa siku ni binadamu mwenzangu. Kama naweza kusaidia nasaidia, kama siwezi namwambia mimi siwezi.
Na una mpango labda kufungua bendi au?
Bendi hapana mwenzangu.
Kwa nini?
Mimi unajua mfanya biashara. Biashara yangu sio ya bendi. Mimi biashara yangu ya vinywaji, vyakula. Lakini bendi hapana. Mimi nitakuwa tunafanya tu nyimbo zangu, labda nafanya nyimbo moja na shoot video nafanya show. Nafanya nyimbo moja na shoot video nafanya show. Hata album mimi siwezi kufanya album.
Sawa, wangetaka kufahamu watazamaji, mbali na mziki na kitu gani kingine ambacho unachokifanya Miss Bella?
Mimi na biashara zangu, na biashara ya baa na chakula. Mimi na mume wangu tuna share biashara, tuna baa yetu, tuna chakula, tunauza chakula pia.
Sawa Miss Bella, kumekuwepo na kasumba wasanii kuanzisha biashara na huwa hazirani. Kiupande wako wewe unalizungumziaje hilo? Kwa nini biashara za wasanii wengi huwa haziendi?
Mimi nafikiri wanaleta ushikaji kwenye biashara. Unajua ukileta ushikaji kwenye biashara, kuleta mambo ya kwenye stage kwenye biashara, ndugu yangu, tofauti.
Umejua? Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa anafanya biashara ya baa kama mimi hapa. Mteja labda anataka Miss Bella nifungulie bia. Naita mambo ya kwenye stage sasa. Nimesahau kwamba mtaani mimi sio Miss Bella, mtaani mimi ni Isabella. Wewe naita mambo Miss Bella yangu kwenye stage naleta pale ofisini kwangu. Mteja anataka nimfungulie bia, unashindwa hata kumfungulia bia. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wateja wengi hawapendi, na mara nyingi wateja wanapenda sisi wenyewe wenye ofisi tuwepo pale ofisini kwetu. Kwa hiyo sasa mtu kwenda ofisini wendi, wateja wako wafungulie vinywaji, wateja wako wasevi chakula. Mwisho wa siku wanaambiana, yule demu anajisikia, demu anajisikia, wanahamia ba nyingine. Lakini kama unawaenda wateja wako vizuri, ba yako huwezi kufunga, au biashara yako yote huwezi kuifunga, kwa sababu mwisho wa siku anakuja kukusupport kwa sababu ya kazi zako za muziki ndio. Kwa hiyo unapokuja kwenye biashara yako inatakiwa na wewe uonyeshe upendo, uwe mkarimu. Kwa hiyo mimi nafikiri wanafeli wasanii wenzangu kwa sababu hiyo. Mimi nishawahi kuona msanii mwenzangu kabisa amekataa kumfungulia bia mteja, na mimi nilikuwa kwenye ofisi yake. Siwezi kumtaja ni nani. Kwa hiyo vitu kama hivi vinapelekea mtu baa yako kufa au biashara yako yote kufa, kwa sababu unaleta jeuri, unaleta usupastar kwenye biashara, kitu ambacho tuna fail.
Sawa, ni muda gani ambao umetumia kuweza kuinvest biashara yako na unalo lolote la kuambia watu ambao wanataka kufanya biashara kama unaofanyia ya chakula na baa?
Mimi ni muda mrefu sana, kama sio mrefu sana, ni kama miaka 4 5. Nafikiri mimi ninachoshauri ni kwamba hela kidogo pia ni nyingi. Na washauri tu waanze chini, ukishaanza chini baadaye watapanda juu. Usisubiri uwe na milioni sijui 10, milioni 5 ndio uanze biashara, hapana. Fanya hata biashara yako ya 500,000, ya 200,000 pia ipo biashara unafanya. Baadaye inapaa, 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 unakuwa mkubwa. Cha msingi wewe unaweka akiba, uwe ujue kabisa. Sio kwenye ofisi yako unaenda unauza vinywaji, kazi yako unachukua washikaji. Unaenda mnakunywa bia, yani mnakunywa wenyewe. Kumbe kesho unashangaa tena, mbona sasa dada na wafanyakazi wananunua tu vinywaji, sioni faida. Kumbe faida ndio unakunywa wewe na shoga zako na washikaji zako. Kwa hiyo jitahidi kuweka faida, jitahidi kuweka akiba ili biashara yako uone matunda yake. Yeah.
Ni hayo mwanangu kutoka kwa Miss Bella, lakini inabidi Miss Bella afanye kama namna hivi tuweze kushiba, maana sonja hii mzee, haina noma, tukae humo.